Shamba na umekuja kuuza. Hata hiyo harusi pengine ikuwe majeneza.
Itafanyika.
Kama mimi ndio nimekuzaa na hii tumbo yangu, mimi ndio nimekuzaa na ukuja kufanya vitu kama hizo, wakati wote tu unapita, sio nje, sio nje, kila njia yaani kuniua. Si ungechukua panga tu nikatekate.
Kwa hivyo unataka kuniambia sasa umelala nje juu ya kusha?
Si nimelala nje, si nimekuja nikaambiwa hata nyumba umeuza, sina nyumba.
Hata wewe ulale street. Wewe unasema nje, uende ulale street pale.
Nilale nje ukifurahia maisha na mwanaume.
Ai.
Si nilikwambia wewe unajitafutia laana.
Mimi nimeshauza Wewe ridhika, nimeshauza shamba.
Si laana wewe unajitafutia. Sasa umeona tu huyu mama tu namfuata namfuata. Shamba yangu ungewachana naona uende uoleke. Uniwache tu na mjukuu wangu nilee mjukuu wangu. Sasa hivi tunalala nje. Hatuna nini nini, yote uliuza.
Lazima ningeuza shamba niongeze pesa juu ya pesa. Sasa mimi ni pesa.
Pesa juu ya Venye ulienda nje ni pesa gani ulikuja nayo?
Pesa iko na siwezi kuonyesha ama nikupe tu 100 uende kunywa chai.
Ulirandaranda huko kote ukakosa ukakuja tu kuuza shamba yangu. Kwani huko uliko sitaki 100.
Nikupe 100?
Sitaki hiyo 100 unaniambia unipatie.
Unataka pesa ngapi?
Mimi sitaki pesa, nataka shamba yangu wewe urudishe kwa wenye uliuzia.
Shamba hakuna, ilishauzwa. Wewe baby uliuliza hata pesa ya sapa nikupee hata 100.
So nilale nje. Niwe nalala nje tu kama chokora.
Sasa ulale nje.
Umenifanya tu chokora.
Eh, lala nje.
Aki mimi ndio nimekuzaa na unanifanya nikuwe chokora wewe. Yaani mimi nimekulea ukakuwa mkubwa, mimi unanifanya nikuwe chokora nilalange nje. Nikiwa na shamba yangu, mjukuu wangu ndio nitafunika.
Jipange na mjukuu wako. Jipange, jipange.
Niende nyumba. Yeye ndio shamba. Yaani hata kama unihurumii ungehurumia huyu mtoto, sema hata hii shamba shosho yake anaweza kata auze, asome.
Wewe usiniombe mwana mtoto, nilishakwambia ujipange na mjukuu wako.
Juu nimeona akili yako haiko. Hata huyu mtoto hata huwezi usomesha, huwezi lea.
Na siwezi lea.
Shamba umeenda umeuza.
Siwezi lea.
Kwani unatutakia nini? Wewe nini unataka kwetu?
Ah.
Nini unataka?
Mam, jipange. Nimeshakwambia jipange. Shamba ilishaenda, naenda kufanya harusi. Sherehe tu.
Sasa harusi ndio unaona ya maana.
Na sasa kwa tarehe gani nafanya?
Na mimi nimekuwa hapa kama mimi ndio nilikuzaa na nikakulea, hii harusi haitafanyika.
Nikualike.
Hata sitaki. Mimi sitakuja Wacha nikuone leo siku No, wacha nikuone leo siku ya mwisho.
Hata sasa kualika. Hata nilikuwa nakuuliza tu.
Juu harusi hata mkifanya kuna mtu atakuwa hai.
Na hata tukionana siku ya mwisho.
Mtaanguka wote na gari na mkufe.
Kwani
Hello my people, mkoaje? Hope mnaendelea poa. Pia sisi tuko poa, tunang'ang'ana na maisha na uchumi. Everything is tough but all in all we thank God tuko uhai. Cha muhimu ni uhai na tuko uhai, tunashukuru Mungu. So Catherine, umekuwa aje?
Yes.
Nimekuwa nikikutafuta upatikani.
Nimekuwa poa. Maisha imeendelea poa.
Aki nimekutafuta kutoka jana, jana ukakataa tukutane. Leo finally umekuja.
Ya, jana nilishikana kidogo, sasa nimeona leo nikuje tukutane.
Harusi umefikisha wapi?
Harusi imekuwa poa, hadi tulisharudiana na my future husband na tumeshapanga harusi. Pesa iko.
Haraka aje?
Si pesa, pesa niko nayo, pesa iko.
Umetoa pesa wapi? Hebu niambie form. Umetoa pesa wapi kwani?
Pesa hapo naye lazima, si lazima ujue mahali nimetoa pesa.
Ah, si hukuwa na pesa, umetoa pesa wapi?
Ah, pesa iko, wewe sikia tu pesa iko.
Leo uko na furaha, leo una makasiriko kama hizo siku zingine.
Sana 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 sana. Eh, mzee yupo.
Umetoa pesa wapi?
Pesa imeingia. Sasa ni harusi tu.
Sasa unafanya harusi lini? Si utualike hata tukuje.
Ah ah.
Hutaki kutualika?
Ah ah.
Sasa mbona mimi nimekufanyia nini shwali?
Sasa hata naweza kuambia alafu wewe waambie mamangu
Ah, sitaambia mtu. Ukiniambia imagine sitaambia mtu.
juu mimi mama na mtoto mimi sitaki, ni harusi tu.
Sasa si unialike basi hata kama utaalika wengine.
Ah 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 ah.
Mimi sitaambia mtu imagine.
Ah, utaniuza, utaniuza.
Siwezi, I promise sitaambia mtu. Ukinialika nitakuja tu peke yangu, nione vile mko na furaha.
Ah ah ah. Hapana.
Mimi sitakuwa na hata na mambo mingi.
Maybe leo nifikirie kama naweza kualika.
Nialike tu, sikue hivyo. Sisi ni mabeshte sasa.
Ah ah.
Unaona nimekuja leo peke yangu, sijakuja na hao watu wengine wenye hutaki.
Ah ah ah. Wacha nifikirie kwanza alafu nitakwambia.
Na madhe, unajua madhe lazima akuwe kwa wedding juu ni yeye mamako. Unajua huwezi fanya harusi bila mamako, lazima akuwe hapo akupe blessings zake, muende mkae poa.
Hapo umesema ukweli, lakini
Lazima umwalike. Labda umwalike na umwambie asikuje na mtoto.
lakini sasa nikimwalika si ataleta mtoto tena.
Juu saa si bwanako anajua uko na mama. Saa atashangaa kwa nini mamako hajakuja kwa harusi.
Lakini sijakataa, lakini hata siku hizi wananunuanga mzazi.
Sasa mbona unanunua mzazi na mzazi wako ako uhai?
Sinaweza nunua. Sinanunua tu.
Baraka za mamako ni za mamako. Unaona ukinunua mtu mwingine hata kupea baraka kama mamako.
Eh. Lakini si bora tu ni mtu mzima anaweza kuwa mama yangu.
Like baraka. Mamako unajua kuna ile baraka ya mzazi, mzazi, mzazi. Unaona mamako kuna blessings zenye anaweza kupea mtu mwingine hawezi kupea. So mi unaweza niambia niongee na mamako, tukae chini nimwambie asikuje na huyo mtoto kama mtaki.
Lakini sidhani kama naweza kubali. Juu hata ile wakati tulikuwa tunaongea na yeye, Aliinsist ni akijua mwana harusi yangu ataleta mtoto na hiyo ndio sitaki.
Unajua mimi hata sijaikaa chini na wewe tukaongea niambia kwa nini hutaki mtoto surely. Unajua hizo time tumekuwa tukikutana ni vita vita vita. Hatujaikaa chini vizuri tuongee uniambie ni hivi na hivi sitaki mtoto juu hii na hii. Hatujaikaa chini like mimi na wewe tukaongea. Mbona hutaki mtoto?
Umejua shida kenye iko? Umejua sasa ukipata mtoto ukiwa under age, bado huna ile kukua ready kukua mother. Sasa ukimpata hiyo under age hiyo, as in huwezi kuwa na morale ya kumlea mtoto yani.
Na si unamkubali tu but unamwambia like sasa naolewa but sitaki kukaa na wewe, unaweza kaa na madhe but nitakuwa nakutumia do. Ama una provide kila kitu.
Sasa umejua naweza kaa na yeye, naweza kaa na yeye na tena my future husband tena aniruke.
Si lazima ukae na yeye, si anaweza kaa na madhe huko mamako.
Mwenyewe wanaume wa sai wakubalingi. Mwenyewe wanatakanga wenye wajaoleka, lakini sasa wakigundua ni as in, wenye wameoleka na wenye wameshakuwa na watoto yani watakangi.
Sasa wewe ukuwe na bwana lakini mtoto akae tu.
Sasa maybe nikuwe na yeye, maybe nikuwe na mtoto, as in not mtoto, bwana baadaye ndo nitaangalia na mtoto baadaye.
Sasa mtoto hizo vitu zenye umemwambia juzi ulimwambia utamuua, unadhani atakusamea?
Tukisha sijui lakini nitaona tu.
Hawezi kusamea. Imagine mimi ungeniuliza mimi ningekwambia uambie mtoto mimi ni mamako nakupenda hizo vitu zote, then kaa na shosho kidogo, nikishaolewa nikisha settle nitakukujia baadaye. Instead ya kumtusi kumwambia utamuua umtaki, unajua inamtraumatize.
Hiyo si ni shauri yake.
Wewe uko kwanza hata kidogo, usikie hata unaumiza huyo mtoto hata kidogo kidogo.
Ai, mimi hiyo hainihusu.
Na mambo ya pesa sasa, si unigawie pesa kama sasa hivi umepata pesa.
Ai.
Si mimi na rafiki yako, unaona mimi nakukutanisha wewe na mamako.
Sasa nitakugawia aje na niko na harusi? Sasa nikupea pesa mimi nitafanya harusi aje?
Kwani si hizo pesa bidhaa umetoa wapi?
Ah. Hapo na usiulize.
Hutaki kusema.
Eh?
Alafu umeongea na mamako kutoka ile time mliachana?
Ah, hiyo ni siri yangu. Sijaongea na yeye.
Mbona sasa?
Sasa kama ananigomanisha niongee naye nini sasa?
Unajua mlitoka kama mmekasirikiana, mmerushiana maneno, karibu mpigane, hata mlipigana kidogo. So mimi ungeongea tu na yeye ujue anaendelea aje.
Ah, mimi sikumpiga. Si ilikuwa tu test kidogo.
Test kwa mamako mzazi mwenye amekuzaa.
Si test tu. Sasa akinikasirisha ati si
Ni sawa basi, mi kama ni hivyo, mi sina neno. We kama umepata pesa na unataka kufanya harusi, mimi sina.
Ah.
Hata mamako ni kama ni wale wanakuja ama si.
Ah?
Nilijua tu atakuja, nilijua hata ni disappoint.
Ah. Kwani?
Oh, umetoka wapi?
Ah ah.
Nataka uniambie umetoka wapi?
Kwani ulikuwa umepanga deal na huyu mamangu?
Ah, tuko tumepanga deal na yeye, sijui hata ametoka wapi.
Nataka uniambie umetoka wapi. Ni nani alikupatia ruhusa ya kuuza shamba yangu?
Kwani ashauza shamba already?
Ngoja, kwani
Ameuza shamba already, ashauza. Sina mahali ya kukaa, ameuza shamba.
Ndio maana unaniambia uko na pesa.
Sasa unakataa nini? Unakataa nini? Mbona ukauza shamba yangu?
ndio maana si
Wacha mimi ndio nakuuliza, wachana na huyu. Huyu nimemwambia akutafute. Shamba yangu kwa nini ukauza?
kwa hivyo ilikuwa deal yenu, ilikuwa deal yenu.
Sio dili. Shamba nani alikuambia uuze shamba yangu?
Ai.
Ni nani alikuambia uuze shamba yangu?
Shamba nimeshauza. Shamba nimeshauza.
Umewacha mtoto tena umekuja, umetoka Nairobi kuja uuze shamba yangu ulee mwanaume na shamba niliwacha.
We, si nilikwambia nimenauza. Nilikwambia nauza, jipange.
Ni nani alikuambia uuze?
Ha?
Msipigane leo, aki leo msipigane. Mbona uuze shamba ya mamako surely?
Ni nani alikwambia uuze? Mbona ukauza shamba yangu? Na hiyo shamba ndio hata naweza mimi mwenyewe nikate kidogo nile juu niliona unataka wanaume ukaenda. Nilee huyu mtoto wako. Mbona unauza shamba yangu? Ni nini unataka kwangu?
Nimeshauza shamba. We jipange tu.
Wewe unataka aje kwangu? Yaani oh, nitafute mahali ya kwenda kuishi.
Tafuta mahali naenda kuishi. Ama udhani ile siku nilikuwa nakudanganya nimeuza shamba.
Yaani hivyo umetufika, yaani umeona tu unimalize, unimalize kabisa. Unimalize kabisa, unimalize.
Surely, muuza shamba.
Shamba uuze shamba yangu. Si wewe mwanaume ungeenda kununulia shamba yake uuze hiyo. Mbona nakuja kuuza shamba yangu? Nafika tu kwa shamba napata watu wengine kwa shamba. Ati shamba sio yako, nimeuziwa na msichana wako. Mbona umenifanya hivyo?
Si nishakwambia we jipange. Shamba nimeshauza. Na nimeshauza, jipange.
Ulikuwa unauza ni yako. Ni yako.
Tafuta mahali unaishi.
Ujui una brother yako mwingine.
Na si, kwani wasichana siku hizi wanauza shamba?
Imefika hapo mwanamke kama wewe, mwanamke ndio utafuta shamba yake. Kama venye mimi nitafuta hiyo. Mbona ukakuja ile yangu ukauza?
Nitauza hata ukinunua ingine tena sasa tena nitauza.
Huyu mtoto wako mama ana heshima hata kidogo.
Sasa wewe nishindwe ni nini? Ni nini iko na shida na wewe? Tuseme ni nini? Ni huyu mzungu ndiye amekufanya wazimu yote.
Nunua ingine niuze.
Sasa ulikuwa unauza hiyo shamba ufanye nini nayo?
Mimi kazi yangu ni kuuza. At least naenda kufanya harusi.
Harusi gani?
Si naenda kufanya harusi.
Hiyo harusi na ilikuwa
Alafu ulidhani eti hatutarudia.
Tumerudiana sasa hivi tunaenda kufanya
Na wewe unasikianga harusi, watu wanaenda harusi wote wanakufa na gari wanakufa wote.
Ah, nitafanya harusi na hiyo maombi yako.
Si unasikianga?
Tena mate chini sitakufa.
Si unasikianga mtu harusi watu wanaenda wanakufa wote na hiyo.
Nitafanya, nitafanya.
Sasa hiyo nayo kama ni shamba yangu, yani yenye nimefanya kazi nikaununua shamba na umekuja kuuza, hata hiyo harusi pengine ikuwe majeneza.
Niko na imani. Itafanyika.
Kama mimi ndio nimekuzaa na hii tumbo yangu, mimi ndio nimekuzaa na ukuja kufanya vitu kama hizo, wakati wote tu unapita, sio nje, sio nje, kila njia yaani kuniua. Si ungechukua panga tu nikatekate.
Kwa hivyo unataka kuniambia sasa umelala nje juu ya kusha?
Si nimelala nje, si nimekuja nikaambiwa hata nyumba umeuza, sina nyumba.
Hata wewe ulale street. Wewe unasema nje, uende ulale street pale.
Nilale nje ukifurahia maisha na mwanaume.
Ai.
Si nilikwambia wewe unajitafutia laana.
Mimi nimeshauza Wewe ridhika, nimeshauza shamba.
Si laana wewe unajitafutia. Sasa umeona tu huyu mama tu namfuata namfuata. Shamba yangu ungewachana naona uende uoleke. Uniwache tu na mjukuu wangu nilee mjukuu wangu. Sasa hivi tunalala nje. Hatuna nini nini, yote uliuza.
Lazima ningeuza shamba niongeze pesa juu ya pesa. Sasa mimi ni pesa.
Pesa juu ya Venye ulienda nje ni pesa gani ulikuja nayo?
Pesa iko na siwezi kuonyesha ama nikupe tu 100 uende kunywa chai.
Ulirandaranda huko kote ukakosa ukakuja tu kuuza shamba yangu. Kwani huko uliko sitaki 100.
Nikupe 100?
Sitaki hiyo 100 unaniambia nipatie.
Unataka pesa ngapi?
Mimi sitaki pesa, nataka shamba yangu wewe urudishe kwa wenye uliuzia.
Shamba hakuna, ilishauzwa. Wewe baby uliuliza hata pesa ya sapa nikupe hata 100.
So nilale nje. Niwe nalala nje tu kama chokora.
Sasa ulale nje.
Umenifanya tu chokora.
Lala nje.
Aki mimi ndio nimekuzaa na unanifanya nikuwe chokora wewe. Yaani mimi nimekulea ukakuwa mkubwa, mimi unanifanya nikuwe chokora nilalange nje. Nikiwa na shamba yangu, mjukuu wangu ndio nitafunika.
Jipange na mjukuu wako. Jipange, jipange.
Niende nyumba. Yeye ndio shamba. Yaani hata kama unihurumii ungehurumia huyu mtoto, sema hata hii shamba shosho yake anaweza kata auze, asome.
Wewe usiniombe mwana mtoto, nilishakwambia ujipange na mjukuu wako.
Juu nimeona akili yako haiko. Hata huyu mtoto hata huwezi kusomesha, huwezi lea.
Na siwezi lea.
Shamba umeenda umeuza.
Siwezi lea.
Kwani unatutakia nini? Wewe nini unataka kwetu? Nini unataka?
Mam, jipange. Nimeshakwambia jipange. Shamba ilishaenda, naenda kufanya harusi. Sherehe tu.
Sasa harusi ndio unaona ya maana.
Na sasa kwa vitu gani nafanya?
Na mimi nimekuapa kama mimi ndio nilikuzaa na nikakulea, hii harusi haitafanyika.
Nikualike.
Hata sitaki. Mimi sitakuja.
Hata sasa kualika.
Wacha nikuone leo No, wacha nikuone leo siku ya mwisho.
Hata nilikuwa nakuuliza tu.
Juu harusi hata mkifanya kuna mtu atakuwa hai.
Na hata tukiona siku ya mwisho.
Mtaanguka wote na gari na mkufe.
Kwani nanihusu nini?
Ndivyo. Kama unataka vizuri rudisha pesa zangu. Wewe uliuzia enda uwarudishie pesa.
Pesa zako? Ai.
Mimi shamba yangu na hiyo
Ilishaenda. Ilishaenda.
Yaani hizo pesa ulikuwa unasema uko na pesa mingi, kumbe ulikuwa umeuza shamba.
Nilikuwa naongeza pesa juu ya pesa.
Unauza shamba mahali mamako anakaa na mtoto ukafanya harusi.
Na si ndio nauza, Kwani nini? Sinauza.
Sasa sisi tutaishi wapi?
Ati kuishi. Si mwende street. Mwende kuishi kwa
So
Mtoto wako na mamako wakae kwa street.
street.
tukae street na wewe unafurahia mwanaume.
Si ndio? Kana wale machokora.
Uko kama yani ukiniona hivyo ningekuwa chokora wakati nilikuwa nakulea, saa hii nikuwe chokora ukiwa mzima.
Yaani ukae na wale machokora. Umesikia?
So umemfanya akae na machokora.
Na si nyinyi wote mkae huko.
Tukae machokora.
Sasa mnanikasirisha. Mkae huko.
Kwa sababu ya mwanaume.
Na kwani huyo mwanaume hana pesa ya kufanya wedding? Wewe una sponsor wedding.
Nani amewambia ati hiyo pesa nimetumia kwa wedding?
Na kulikuwa nauza ufanye nini?
Sinauza ndio raha yangu sasa.
Raha gani, raha gani? Na ulikuwa unauza kwa sababu ya harusi. Kwani huyo bwana hana pesa?
Ndio raha yangu, nimeuza juu ya raha yangu.
Na nilikwambia hata tukiwa huko airport. Nikakwambia huyo mwanaume venye anakaa ni mtu hana pesa.
Hana pesa.
Nilikwambia hivyo.
Alikwambia hana pesa.
Hana, kama angekuwa na pesa mngeuza shamba yangu.
Alikwambia. Alikwambia.
Mngekuwa na pesa mngeuza shamba yangu. Amkuwa hata ni kama mlikuwa mnalala huko nje.
Haki hujafanyia mzazi poa, hujafanyia mzazi poa kuongea ukweli. Unauza shamba mamako watakaa wapi na mtoto? Wewe unacheka, unajua si kitu ya kucheka hata kidogo.
Si unaona venye anacheka, unaona tu anafurahia, lakini hajui mimi naumia. Mimi naumia, mimi naumia.
Unacheka nini?
Yaani umeniwacha tu hata sijui ni wapi, umeniwacha nikiwa sina kila kitu. Mtoto ulei tena shamba yangu unauza. Kwani wewe huna utu? Kwani wewe huna, yaani huwezi kunionea huruma kama mama yako?
Wewe jitafutie shamba.
Kusema ukweli, yaani kusema ukweli
Jitafutie.
So unaenda wapi?
Nani, unaenda wapi? Nataka unipatie shamba yangu.
Unaenda wapi?
Ni wapi unaenda? Nataka uniambie shida hiyo yote uko nayo ya kuuza shamba yangu. Na sina otherwise babako alikufa nikawacha hivyo, na hiyo shamba ndio ilikuwa tegemeo langu. Saa hii umeuza.
Uiona mzazi analia. Surely Catherine. Hii ni furaha yako kuona mzazi mamako analia.
Wewe, tafuta mwanao kwa kaburi akitafuta shamba ingine.
Bwana kama babako. Catherine, surely unafanyia mzazi surely. Mbona unacheka? Mama, hebu tulia Catherine. Hata urudishie watu pesa.
Shamba zimeshaenda, mimi nitatoa shamba wapi?
Ishi huyo mtu pesa yake, ona mamako analia shwali.
Mimi nitakuwa chokora, mimi nitakuwa nakaa wapi mama?
Eh.
Unacheka shwali Catherine, kitu kama hii.
Oi, mbona bwanangu akakufa?
Kwani mbaya?
Oh, mbona bwanangu akaniwacha?
Nini wewe? Nakuslap.
Oh, ni mtoto aina gani niliwachiwa?
Unasema nini?
Mbona akaniwacha?
Sasa mbembeleza ache kulia.
Oh, yeah.
Ati nambembeleza.
Tulia mama. Sasa shida ni nini Catherine?
Oh, yeah, yeah. Oh, yeah, yeah,
Unanikasirisha.
Anakukasirisha ama ni wewe unamkasirisha?
yeah. Mbona ukauza shamba yangu?
Tulia mama, tulia mama, tulia mama.
Mbona ukauza shamba yangu wewe? Mbona ukafanya hivyo?
Na si nimeuza
Wewe
Tulia mama.
imeenda, imeenda.
ungeniua, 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 sasa ungeniua, umenimaliza kabisa.
Hata ulie, hata ulie damu imeenda. Shamba imeenda.
Tulia mama.
Mimi nimekuwa chokora, nitakuwa nakaa wapi?
Unafurahia wazazi wako kama wana mahali pa kukaa.
Nitakuwa nalala wapi?
Sana nafurahia.
Aki mimi nimekuzaa unitese hivyo, mbona
Ndio raha yangu sasa.
Sasa kweli ni mtoto wake?
bwanangu akakufa? Oh, uliona tu nimewacha peke yangu.
Sijui mimi umuulize, mimi sijui.
Oh, yo, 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 yo.
Mama, kweli huyu ni mtoto wako ulimzaa?
Huyo sitawahi msamea, maisha yake itakuwa maisha ya shida, mpaka kwa kaburi yake itakuwa inamvana.
Na usinilani mama, usinilani.
Kila mahali chochote atakuwa anashika atakuwa ni laana.
Wacha kunilani. Ah,
Nimemuulania kutoka siku ya leo,
Tulia mama, tulia mama,
hakuna
hakuna njia atafuata,
tulia.
laana hapa.
hakuna hata huyo bwana wanaenda kukufa na yeye.
Tulia mama, tulia.
Hakuna.
Oh, yeah, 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 yeah.
Nitafanya harusi, harusi itaendelea.
Catherine, sasa ubembeleze mzazi hizi vitu mtaongea baadaye.
Oi, oi, oi.
Nambembelezea nini?
Oi, oi, oi.
Mamako analia juu yako na uone kama ni kitu kubwa.
Si alie, alie, alie.
Sasa tuambie mtu shamba si yako, mrudishie pesa yake.
Oi, oi,
Alie. Na shamba ishaenda,
Sasa mamako atakaa wapi na mtoto?
oi, mjukuu wangu, sisi
hii ni pesa.
Sasa pesa
tumewacha wapi?
Akitaka
itamsaidia aje?
Sisi tutaenda wapi mjukuu wangu?
akuja nimpata so mbili. Anunue na breakfast.
Sasa so mbili itamsaidia na nini?
Ni wapi tutaenda mjukuu wangu?
Na si achukue na nuna breakfast.
Sisi tumewacha tu watu na kitu.
Alafu wakae wapi? Walale wapi?
Wachokora.
Mjukuu wangu, oi, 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 tumewacha kama tukua
Chokora ni wapi? Watakaa wapi?
Si anajitafutie penye wako wengi hapo kwa barabara, si anajitafutie.
sasa tumewacha. Oi, ai, ai, unaona maisha mamako venye ametufanya.
Tulia, tulia mama.
Oi, ye, ye, ye.
Tulia, tulia, usilie, kila kitu tu itakuwa sawa.
Oi, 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 oi,
Catherine, please, mimi nakwambia tu please.
oi, oi, oi,
Ongea na mamako. Hizi ni laana mamako anakuachia.
Laana gani? Laana gani?
Tulia mam, tulia, usilie. Kila kitu itakuwa sawa.
oi, oi. Mi nimebaki kuwa chokora haki.
Huwezi kuwa chokora mam.
Nitafanya, nitaanzia wapi? Mi
Tulia, usilie.
Na wewe kuwa tu, kuwa tu.
nimezeeka, siwezi enda kufanya. Nimezeeka, hata siwezi kazi.
Jitafutie shamba ingine tena niuze.
Nitatafuta wapi shamba ingine Mungu?
Tafuta.
Woi, mbona
Shamba iko
Tulia, tulia.
nikazaa mtoto wa laana?
mingi, tafuta niuze.
Mbona nikazaa mtoto wa laana?
Sasa hizi ni nini Catherine unafanyia mzazi mzee kama huyu?
Kwa Mungu, oya Mungu, liona tu nipatie mtoto wa laana.
Mtoto wako mdogo huyu, ona.
Unaniani mtu hata ana
Na
Umekataa
utu.
usiniangalie mimi, usiniangalie.
Ana utu. Oi, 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 mjukuu wangu, tumeisha.
Usiniangalie.
huyu ni mtoto wako.
Tumekwisha.
Nini niangalie hivyo? Angalia chini.
Tumekwisha.
We ni mbaya.
Tumekwisha.
Mimi ni mbaya nini?
Sasa sisi tutaishi wapi?
Tumekwisha. Oi, sisi tutakaa wapi?
Usiniangalie wewe.
Tutaishi wapi?
Huyu mtoto wa oi.
Sikuja kuishi na chokora, kwani unisikii?
Oi, oi, oi.
Sasa chokora ni wapi? Si wapeleke basi.
Oi, ai.
Ati niwapeleke.
Kwa chokora ni wapi?
Hawana mguu, kwani mguu zao zimekatwa?
Oi, oi, oi,
Kwa chokora ni wapi hapo unawaambia waende wakakae?
Wako na mguu, watembee na mguu na watembeze.
oi. Unazanga mtoto anakuja kukuweka kwa
Mbona mamako analia, machozi ya mamako
Watembeze,
kaburi.
inatoka.
ujitafutie maneno yenu muishi.
Si ungeniua tu, si ungeniua kabisa kuliko hiyo mateso.
Ati nikuue, kwani mimi ni Mungu nikuue?
Ungeniwekea sumu, ungeniwekea sumu nikufe, hiyo maneno yote mimi nikufe.
Nakuwekea sumu ya nini?
Ukifanya hiyo yote nisikuone maisha yangu, niwe nimekufa.
Jitafutie maneno kuishi.
Woi, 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 woi.
Mimi ndo nafanya harusi.
Bwana Mungu kanipea
He?
Sasa harusi gani hiyo yenye unafanya mamako kama analia?
mtoto wa laana. Hey, ai.
Harusi gani hiyo?
Nitanunua mzazi, nafanya harusi, bas ndoa ndio hiyo.
Sawa tu nunua, lakini wewe na huyo mzazi mtanunua na huyo mzee wako nyote mtakufa tu hiyo siku, hata harusi hata mtaingia kwa nyumba.
Hakuna mama usinipe laana.
Kama ni mimi umenitesa hivyo, babako akiwa kwa kaburi, nayo laana itakupata.
Hiyo laana usinipe.
Hiyo laana ndio utapatana nayo, nakwambia utapatana nayo.
Mimi sitaki laana. Hakuna laana nitapata. Hakuna.
Hakuna mtu anafanya mzazi alia akafaulu maishani yake. Utaishi maisha ya kuhangaika, kila chochote utakuwa, hata utaona, hata kama mtoto hata huyo bwana mtazaa mtoto kama huyu umekataa, kama utaona mtoto mwingine hamutawaona.
Sitaishi maisha ya kuhangaika mama, nitaishi maisha poa. Tutazaa, tutazaa. Tutazaa tena mapacha.
Wacha tulie, hiyo machozi yetu yote itakuwa inamwagika kwa vichwa zenu.
Ridhika, ridhika na hiyo uende ukae na machokora huko kwa street huko.
Shosho nyamaza.
Sasa unaniambia shosho yangu ni nyamaze. Tumewacha wapi? Tumewacha wapi? Hatuna kitu. Shamba ndio hiyo imeuzwa. Nitakusomesha na nini? Mamako hana akili hata amekukataa. Hiyo shamba ndio ningeuza.
Ati sina akili, daktari hana akili.
Hiyo shamba ndio ningeuza nikusomeshe. Ndio hiyo. Yaani ametumaliza kila kitu, hata tumebaki hatuna chochote. Huyu ni mtoto wa aina gani?
Chenye imebaki ni kuuza hizo vitu za nyumba, naenda kutafuta, niuze pia.
Si afadhali hata ningebeba hiyo mimba na itoke. Hata hiyo mimba ingetoka, hata ungekufa ukiwa mdogo.
Ati mimba ingetoka, si ungenitoa basi.
Hoi.
Yaani surely Catherine, huoni hata huruma, ile huruma ya
Hoi.
Ati
mtoto?
Hoi.
huruma.
Una huruma hata
Roho yangu
Basi tuambie dadi ni
kidogo.
oi.
nani atusomeshe.
Oi.
Ati dadi.
Oi. Oi.
Nilishakwambia sijui ni babako hapo.
Oi.
Na ujitafutie.
Oi. Unazanga mtoto akusaidie. Naona wengine wanasaidiwa na watoto wangu. Kwani mimi nilizaa mtoto wa laana? Kwani huyu mtoto kwani alitoka wapi?
Catherine, si hata uongee na mamako.
Naongea na yeye nini?
Gwai.
Nataka kumwambia nini?
Hey. Wa.
Sasa mbona umfanyie kitu kama hiyo?
Hey.
Ni hivyo tu na nimeshasema ni hivyo.
Yaani ulitoka kwa hii tumbo yangu wewe. Kwa hii tumbo yangu.
Nikakubeba miezi 9 na ndio huyu umeniwacha nje. Aki umeuza kila kitu yangu yote.
Kila kitu.
Si ungeniwacha tu na amani na wewe uende tu, hata uende.
Imebaki sasa Imebaki sasa wewe ndio nikuuze.
Si ungekufia hata huko ulikuwa Amerika.
Hata wewe kuuza na mjukuu wako.
Sasa umuuze umuuzie nani? Kwani pia kuna mali unauza watu?
Oh, ni nani anaweza nisaidia?
Eh, si ndio? Siku hizi wanauza hadi watu.
Majirani simu nisaidie aki.
Sasa mamako atalala wapi?
Sini mnisaidie, mimi nitaanza wapi?
Atakaa wapi? Nani atamsaidia?
Nitamalizia wapi?
Nitamuuza niuze
Sasa mzazi kama huyu ataanza kuenda kwa wachokora.
Ni wapi nitaenda? Wapi nitaenda?
Na si ndio aenda kaa nao.
Nitatoshea kwa nani?
Na hii miaka yako.
Eh, hiyo hainihusu mimi.
Nitatoshea kwa nani?
Hainihusu.
Hey, ai, ai.
Ajipange. Mama jipange.
Woi, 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 woi,
Sasa nini
Jipange.
woi, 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 woi,
unacheka? Nini unaona ni fani ya kucheka shwari?
Kananifurahisha tu.
Unacheka nini?
woi, woi. Hii ni maisha gani?
Ukiuliza nini unaona ni fani?
Hii ni maisha gani haki?
Eh, this is so funny.
Mimi mateso tateseka.
This is so funny.
Mungu si tuchukue tu tukufe tu watu ondoke hii dunia.
Oh. So funny.
Ama umerogwa, ama mama huyu mtoto wako amerogwa.
Woi.
Mimi sijarogwa, niko tu sawa.
Woi, woi, woi.
I'm okay.
Woi.
Juu hakuna mtu ako na akili timamu anaweza fanya hivyo.
Akitu. Woi. Ai,
Niko sawa.
Sasa tutakaa wapi?
hakuna. Oi, wacha tu tutaishi tu nje, wacha yeye afurahie maisha ya mwanaume, lakini hakuna maana hataishi kwa hii dunia na amani.
Niko machokora, kwani ni Ai, mimi nafurahia na nitaishi na amani.
Hakuna mwenye anaweza kataa mzazi wake na akataa mtoto wake aishi kwa furaha.
Nitaishi mama, nitaishi.
Utaishi.
Nitaishi.
Tumeona wengi wakifanya hivyo tu, lakini maisha yao inakuanga ya shida.
Mimi niko sawa.
Utahangaika duniani mote mpaka kaburini, hata kaburi itakubana, utatoshea kwa kaburi kwa sababu ya dhambi zako.
Nitaishi. Hakuna wewe ongea ongea ukiteseka, jipe shughuli utafutie nyumba unaishi.
Wewe nimekuwa hivyo tu iko sawa tu, wewe fanya harusi zako, lakini nakwambia hata kaburi itakukataa.
Harusi tunayo hatuna.
Hivyo umetukataa na mko nayo tu fanyeni, lakini kwa kaburi hamtatoshea.
Hakuna cha kutoshea.
Wewe wacha tu tuteseke, wacha niteseke, ni sawa tu.
Harusi ipo na tutafanya na sikualiki.
Hata babako akiwa kwa kaburi anaona venye unanitesa, anaona tu venye unakutesa.
Na niwe mzazi anakuja kwa harusi yangu, wewe usikuje.
Ni sawa tu, sikuji.
Na hata tu sitakwambia hata tarehe gani ni harusi inafanyika.
Ni sawa, uliuza tu hivyo tuangaishe, ufanye venye unataka, lakini hautafurahia maisha yako.
Sitakwambia. Na bado hiyo ni kionjo.
Hata afadhali mimi mzee wangu aliniwacha tu na nikawalea mkafika penye mmefika. Shamba ndio hiyo ameniwachia, umeuza.
Shamba imeenda.
Ni sawa tu, endelea tu na maisha. Nimekubali tu uendelee na maisha, lakini utakuja, kuna siku utakuja kunitafuta unipigie magoti.
Na nitaendelea. Kwani umeona nikisimama? Sijasimama, ninaendelea.
Nitatosha tu kwa machokora, lakini kwa machokora ndio utakuja kunitafuta.
Enda utoshee huko. Toshea huko.
Uniombe msamaha.
Ridhika huko.
Ujue kuzaliwa ni kitu ya maana na kubebwa na tumbo.
He,
Ni sawa tu, hiyo umetufikisha, ni sawa mjukuu. Usijali hao yote, wacha tu tuachie Mungu. Mungu atatoka kwa njia nyingine na atatusaidia.
mulie, mulie hadi damu, hainihusu mimi.
Iko sawa tu, wewe furahia maisha ya wanaume. Furahia tu, furahia tu.
Nafurahia sana. Nafurahia. Na ujue niko na mwanaume mmoja. Si hao wanaume wenye unasema hao.
Na wacha huyo moja, wengine wanakuja.
Wanaume hao unasema mimi sina wanaume.
Huyo atakuacha na mwingine akuje.
Mwingine anakuja wapi? Hata niacha.
Atakuja tu. Mimi nimekubarikia wanaume, kama unauzia shamba utakuwa unawauzia, hata wewe ujiuze uwafurahishe.
Hata niacha. Na siwezi jiuza venye unasema hivyo.
Hivyo nao ndio nimetamka na mdomo yangu.
Hakuna na hakuna laana, hakuna laana utanipea, hakuna.
Utakuwa unauza mpaka wewe mwenyewe ujiuze ndio ulee mwanaume.
Hakuna.
Mwanaume ndio mtu wa maana kuliko mimi na mtoto wako. Mbona huna huruma wewe?
No.
Wewe ni mtoto wa aina gani wewe?
Sina huruma na sina huruma na sitakuwa na huruma na usitarajie huruma yangu.
Na maisha yako nao utaishi aje?
Vile
Yaani mpaka mimi umefanya tu nianguke.
venye watu wanaishi ndio nitaishi.
Ni sawa tu, ni sawa.
Si hata ungeachana tu na wao, lakini shamba, mbona uuze shamba?
Eh, shamba nimeuza na imeenda.
Ungeacha tu kuwasaidia, uachane na wao na uachane tu na mahali wanaishi. Uende ufanye harusi zako, ukae maisha yako.
Si alinikasirisha pale airport. Sasa lazima pia mimi nimwangaishe. Si alinihangaisha.
Sasa kuhangaisha mamako ni furaha yako.
Eh? Mimi naenda kwa msamaha pale na yani ai, wewe ridhika bana. Ridhika na hiyo hali yako.
Nimeridhika. Kama nimeridhika, lakini na wewe wacha nikwambie, popote utakuwa unaenda, utakuwa unapatwa tu na kile kibaya chochote, utakufa shida, utakufa maisha ya shida sana.
Eh. Wewe wacha kunipea laana, wacha kunipea laana. Hiyo laana yako komea hapo. Hakuna.
Afadhali hata mimi nimeitwa shosho, maisha yako utaona kuitwa shosho na mtu. Umeuza hiyo shamba yangu, hiyo naenda kupata kwa kaburi, mchanga inakumezanga hiyo mchanga yangu, hiyo umeuza hii, hizi ni mchanga nimenunua, hii niliwachwa na bwana yangu, umekuja ukauza na kurudisha kwao, unanifanyia hivyo.
Hakuna. Na nitauza na nitajaribu kuuza. Nitauza hadi hizi nguo zako umevaa, ubaki uchi. Ubaki uchi na mtoto wako na mtoto wako ambaye ni mjukuu wako.
Hakika kaburi hata utafurahia maisha yako, utaifurahia wewe. Mimi ndio nimekuambia hivyo, maisha yako itakuwa maisha ya shida.
Nitafurahia.
Aki mimi ndio nimekuambia, kama mimi nilikubeba unanitesa hivyo, unanihangaisha kwa kila kitu, maisha yako utaishi tu maisha ya shida.
Maybe haukunibeba.
Ni sawa, wewe ulijibeba mwenyewe, ni sawa.
Eh, nilibeba juu nikaanguka chini.
Sasa hiyo unaona ukiwa mzima, enda ugonjeke huko, ndio utatafuta na mimi utaniona wewe, utaniona wewe, nitese mami unataka.
Nigonjeke ni wewe. Sitakuona. Uende na sasa kuona.
Ni sawa, ni sawa.
Nenda na mjukuu na sitakuona.
Hata mimi sikutaki kwa maisha yangu, sikutaki.
Na mimi sikutaki. Ndio maana nimeuza hiyo shamba, sikutaki.
Hata nikasikia utakufa sitakuja.
Nakwambia hii mchanga hii uliuza hii itakumaliza.
Na si nimeuza.
Hii ndio itakumaliza. Na kama mimi ni mama yako, maisha yako utakuwa tu unavuruga tu kama hiyo mchanga hii shamba.
Nimeshauza. Wacha kunilaani mama, wacha kunilaani.
Nakwambia hivyo. Nimekulaani. Hata nimelaani hata chochote utakuwa kuna.
Nitakuunganisha na mjukuu wako, usinilaani hapo wewe.
Utahangaika hata kuniliko mimi.
Nataka kuanza kupigia mamako tena.
Mimi utahangaika kabisa, utahangaika.
Eh, si ndio? Wacha kunilaani.
Nimekuambia utahangaika.
Ama mama huyu mtoto wako amelaaniwa, amerogwa ama anything.
Ui.
Uko sawa?
Nitakuunganisha na mtoto wako. Unaona huyu mjukuu wako, nitakuunganisha nao na uende laani wao wenye wakuja hapo kunilaani hapa.
Hata afadhali ningekaa singezaa. Ningekaa hata singezaa, ningeishi maisha ingine hata iko afadhali. Afadhali mwenye hajazaa ana mateso kama hiyo unanitesa. Unafuata mpaka shamba yangu unaniuzia.
Na bado hujateseka.
Mtoto umeniwachia.
Hiyo ni kionjo.
Sijateseka. Kuanzia leo maisha yako ndio itaanza shida.
Ai,
Na utatembea kwa barabara ukiwa unainua manguo juu, ukinitafuta mahali niko na uwezi ukaniona.
I rebuke.
Hiyo amenifanya.
Hakuna kitu kama hiyo kwa maisha yangu.
Nakwambia na utapatana nayo. Shamba ni yangu au kunibaia.
Hakuna kitu kama hiyo kwa maisha yangu.
Ungekuja niambie shamba nimenunua, ni wacha niuze. Shamba ni yangu mwenyewe, mimi nimeilinda. Unakuja kuuza.
So hata kama ni yako, nikiuza ni ya baba yangu.
Umezunguka kwa kote kote.
Nikiuza ni ya baba yangu.
Ni ya babako kwani wewe kutafuta bwanako?
Nimeuza mali ya baba yangu, umesikia?
Ilikuwa ya bwanangu. Mbona hukuenda kwa bwanako huyo?
Baba akikufa, wenye wanarithi shamba ni watoto wake.
Kwani alikufa kuachia shamba? Si ungeenda uuze? Kwani mwanamke ana shamba kwao? Mwanamke anakuwa na shamba yao.
Siku hizi hata wasichana wanakuwa na shamba kwao, umesikia?
Shamba kutoka wapi? Si uoleke kwako utafute shamba.
So bado nikiuza bado ni shamba ya baba yangu.
Huko ndio mkienda huko mnafundishwa hizo tabia hata hazieleweki.
Eh.
Hata una heshima wewe.
Na si nimeshauza, sasa uongee nini?
Lini mbona mimi sikwenda kuuza shamba kwenye nimezaliwa ama kuna shamba?
Hata useme nini, useme hata uongee hadi mdomo ikauke, nimeshauza shamba.
Si kuna shamba, mbona sikuuza? Ni sawa tu, ni sawa, lakini nimekwambia maisha yako ni maisha ya shida.
Na usinilaani, usizidi kunilaani hapa.
Nimekulaani, nimekulaani. Utaenda tu utakufia kwa barabara, ukitembea.
Hakuna, I rebuke it.
Utakuja kukuliwa na mandege.
Hakuna.
Ujue mimi ndio nimekuzaa, ndege mtapatana nazo.
Hakuna kitu kama hiyo.
Nimekwambia.
Na niambie nini?
Hata mi hata sijui nikwambie nini Catherine. Juu anything yenye ningekwambia lakini sawe kama mamako mwenyewe ndo umsikizi, mimi ndo utanisikiza.
Yaani uliplan, eh? Ulete mama yangu hapa akuje nivuruge, anivuruge tena.
Kwani ulikuwa unauza shamba yako? Kwani ulikuwa unafikiria unauza usita kupata?
Yaani
Mimi nilikuwa nadhani leo kuna furaha at least
Eh?
tena usiwahi nitafuta tena.
mtaongea, mtacheka.
Sasa utatafutiwa nini na wewe umelaaniwa? Mtu amelaaniwa anatafutangwa.
Yaani una plan na huyu dem akuje nitafute, akuje tena unihangaishe tena hapa.
Hakuna mtu atakutafuta. Sasa hata ukitembea hivi ni kama maiti, mtu hata hana mbele wala nyuma, maisha yako iko hivyo.
Ni wewe ndio umesema, ni wewe ndio umesema.
Na nimekwambia, na siku moja atakuja kuniinamia.
Wewe si Mungu, wewe si Mungu ni lani?
Nakwambia, unaambiwanga mzazi ndio Mungu wako wa pili. Na sasa umeenda kuguza.
Eti Mungu wangu wa pili, Mungu yangu yuko juu, si wewe binadamu.
Ako juu, lakini unajua huko juu alikuweka mahali ukatoka.
Wewe ni binadamu hapa, Mungu yuko juu.
Ni sawa, ni sawa. Hiyo amenifanyia siku ya leo. Haki maisha yako utalia mpaka kwa kaburi.
Yaani wewe unanipiga hata kelele. You are making noise.
Mi hata sijui ni nini but kama umeshindwa kuongea na mamako ni hivyo basi.
You better keep quiet.
Mi nilikuwa nadhani leo mtaongea msikizane, but other things zimeturn kuwa worse than we expected.
Naongea nini? Ha?
We kama unataka kwenda basi we enda, si hata kutafuta.